Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wako wanyang'anyi wa haki siku za leo wanaonyang'anya na kudhulumu haki za watu na huku wakijiita watu wa Mungu. Kwenye familia zetu, wamama wako, wamama wameajiri wafanyakazi wa ndani, ma house girl, hawalipi mishahara yao. House girl anatumika, anafanya kazi za ndani, lakini ujira wake hapewi. Wewe una tofauti na hao wanyang'anyi. Umemuita house girl kwa lengo la kumsaidia, kwa sababu amekwambia kule kijijini kwao kuna shida, anategemea ako kahela asaidie wadogo zake, asaidie mama yake, asaidie ndugu zake. Unamtumia, anafanya kazi kwako, lakini ujira wake ambayo ni haki yake umpi. Unasubiri siku akifanya kosa moja umwambie basi toka, na kwa sababu ya kosa hili hata hela yako sikupi. Wako wasichana wamefukuzwa na anaambiwa hata hela aliyofanya kazi apewi kwa sababu ya kosa hili. Wanyang'anyi wa haki. Wewe ni miongoni mwa wale wanyang'anyi waliomnyang'anya yule mtu siku ile pale njiani akielekea Yeriko. Wako wamama pia, ma house girl wanafanya kazi, lakini sio ma house girl tu, wafanya kazi mbalimbali uliowaajiri unawalipa ujira wa maonevu. Wako wafanyakazi leo wanafanya kazi za ndani wanalipwa 3,000, wako wanaolipwa 5,000 kwa mwezi, sijui elfu ngapi, hela ambayo hata wewe mwenyewe ungekuwa wewe umevaa viatu vya yule house girl ukalipwa ile hela, ungeifanyia nini? Alafu mwingine anasema si tunamlisha, si anakula kwangu, si analala kwangu. Kwani wewe kabla hujamchukua alikuwa hali? Ndio ameanza kula chakula kwa mara ya kwanza nyumbani kwako? Kabla hujamchukua alikuwa anakula, alikuwa halali juu ya miti, kuna mahali alikuwa analala. Kwa kama umemchukua kumpa kazi alafu unajivunia tu kwamba kwa sababu unamlisha na kumlaza, hivyo vyote alikuwa navyo toka alipozaliwa, alikuwa anakula na alikuwa analala. Wape haki zao. Watu wengi leo hawafanikiwi kwa sababu wanatembea na haki za watu, wamedhulumu watu haki zao. Kama ulimwahidi kiasi fulani, mpe mshahara wake. Usiseme unamtunzia. Kutunza atunze mwenyewe, labda achague yeye, lakini usimlazimishe kumtunzia, ili uwe ni Mkristo ambaye sio mnyang'anyi. Uwe ni Mkristo ambaye sio mnyang'anyi. Usinyang'anye watu haki zao, usidhulumu watu mali zao. Ukimkopa mtu mlipe, sio unamkopa alafu akija kudai unamwombea laana na kulani kwa jina la Yesu. Unanifuatilia fuatilia nini? Dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni sio maombezi. Kuna watu wanakujaga wananiambia, mchungaji, niombee na madeni. Kuna watu wananidai, niombee wale watu, Mungu awasaulishe wasinidai tena. Dawa ya deni sio kusahaulishwa. Yule mwenyewe ambaye unataka Mungu amsahaulishe, naye anamwomba Mungu kwamba yule aliyenikopa Mungu mkumbushe anilipe. Kwa hiyo kama umekopa lipa, kama umeazima kitu cha mtu rudisha. Usiwe mnyang'anyi, usinyang'anye haki za watu.
Amen. Na kundi la pili la Wakristo, Wakristo wenye sifa za makuhani na Walawi. Wakristo wenye sifa za makuhani na Walawi. Makuhani ni wachungaji, ni watumishi. Walawi pia ni watumishi waliokuwa wanatumika madhabahuni hemani mwa Bwana. Lakini kwenye tukio hili walipofika mahali pale na kumuona yule mtu amepigwa, anavuja damu, ameumizwa, ameibiwa, wao ambao ni makuhani, washika sheria, washika dini, watu waliojulikana kama watakatifu, walipomuona yule msafiri, badala ya kumsaidia na kuonyesha huruma kama watu wa Mungu, walimkwepa. Maandiko yanasema alipita kuhani akamwangalia akasema, kweli wamempiga, Mungu amsaidie. Akapita pembeni akaenda. Akaja Mlawi pia naye akapita pale pale akamuona jinsi ambavyo anataka kufa, akasema nikimgusa hapa sitaki ushahidi. Naye akapita pembeni akaenda. Huyu Mlawi na huyu kuhani walikuwa ni Wayahudi, watu ambao walikuwa ni watu wa kutoka kule Samaria. Aliyefuata kuja kutoa msaada ambaye nitakuja kuzungumza naye hakuwa Msamaria mwenzao, hakuwa mtu mwenzake, alikuwa ni mtu wa mbali ambaye hakuwa na heshima yote, hakuwa ndugu yao. Kwa hiyo hawa makuhani na Walawi ndio walitegemewa, kwa sababu wao kwanza walikuwa na uhusiano wa kidamu na huyu aliyepigwa. Aliyekuja kutoa msaada hakuwa na uhusiano wa undugu kabisa, wala wa damu wala ukoo kabisa na huyu. Lakini makuhani walimkwepa, Walawi walimkwepa, hawakutaka kushughulika na tatizo lake. Kwa hiyo tunao Wakristo leo ambao wanapoona wenzao wamepatwa matatizo, badala ya kusaidia, wao wanakwepa majukumu, wanakwepa kusaidia wengine, wanakwepa kuonyesha upendo kwa wengine, kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Makuhani na Walawi walimuona yule mtu kama tatizo la kukwepwa. Wako Wakristo wanaokwepa watu wenye kipato cha chini, au sio wa kushughulika nao. Unataka kushughulika na watu ambao angalau kidogo wana kipato, au ndo watu unataka wawe marafiki zako, au ndo watu unataka kuongea nao. Akionekana mkulima ambaye ni wa kiwango cha chini, hata miguu ina magamba, imepasuka, huyo hutaki hata kusogeleana naye. Unatafuta wenye hela, unatafuta wenye elimu, unatafuta wafanyabiashara, au ndo unawaweka karibu. Hata akiwa na matatizo, haraka sana unakimbia kumsaidia, kwa sababu huyu ana hela, sababu huyu ana mali. Akiumwa nyumbani watu wanapishana kumsalimia. Anaumwa nini? Anaumwa mafua. Hali ya hewa kidogo, yule mfanyabiashara mwenzetu pale kanisani ana mafua. Basi unaona mpishano wa watu kwenda kumtembelea tajiri, mfanyabiashara mkubwa, kwa sababu ana mafua. Halafu kesho anaumwa yule mlalahoi ambaye hana hela, anaumwa tatizo kubwa, hawezi hata kupumua.
Hawezi hata kugeuka, hawezi hata kula, hawezi hata kwenda uani mwenyewe. Hakuna anayekwenda kumtembelea. Kila mtu anasema yuko bize, ningekuwa na muda ningeenda, lakini Mungu tu amsaidie. Lakini kwa tajiri anapewa hata asivyohitaji, na maskini hapewi hata kidogo anachohitaji. Wako watu wengi wanakufa wasingepaswa kufa. Kipimo tu, anakuja anaomba nisaidie kiasi fulani nikatibiwe. Ah, sina hela. Saidie, sina hela. Saidie, sina hela. Lakini kule kwa tajiri aombi. Akipatwa na tatizo kila mtu anajipendekeza, hata wengine wanauza mashamba wapeleke hela kule. Maskini hapewi kitu. Huwa najiuliza sijui kuna shida gani kwenye moyo wa mwanadamu. Huyu mtu anaumwa, kipimo kinatakiwa 50,000 apate matibabu, 80,000 apate matibabu. Anaenda kumwomba huyu, sina hela. Anaenda kwa huyu, sina hela. Anaenda kwa huyu, sina hela. Anaenda kwa huyu, sina hela. Kesho mnasikia amekufa. Akifa utaona hela zitakazomwagika msibani, vyakula watu watakavyochanga vyakula, watu watakavyosafiri kutoka kila mahali. Anaweza ukapiga simu hata Dar es Salaam kuomba msaada ukaambiwa hamna hela. Lakini akifa zinakodisha Costa 5 zimebeba wanandugu wanakuja kumzika. Lakini ni yule yule alikuwa anaomba msaada kabla hajafa aokoe maisha, hakupata. Kwa hiyo Wakristo wengi badala wanajali zaidi maslahi kuliko utu. Wanaangalia maslahi gani atapata kuliko kuonyesha utu, kuliko kuonyesha moyo wa huruma. Mioyo ya watu leo imeshikwa na pesa, imeshikwa na mali, kwamba huyu nikimsaidia kesho atanisaidia, huyu maskini atanisaidia nini? Nikienda kumuona tajiri kesho nikiumwa ataniletea msaada, huyu atanisaidia nini? Mioyo ya watu imeshikamanishwa na pesa, sio utu tena. Watu wako tayari kuvunja sheria kwa ajili ya pesa. Watu wako tayari kumwacha Mungu kwa ajili ya pesa. Shetani amecorrupt mioyo. Huko mfano wa padri mmoja alikuwa na mshirika wake, na huyo mshirika wake alikuwa ni mzungu. Unajua wazungu wanapenda wanyama. Siku moja mbwa wa yule mzungu akafa. Sasa mzungu kwa sababu alikuwa anamthamini sana yule mbwa, akaenda kwa mchungaji, kwa huyo padri, akamwambia, bwana, mbwa wangu amekufa na ninampenda sana, nilikuwa naomba upige kengele, uite watu, umfanyie ibada ya mazishi. Yule padri aliposikia hivyo akatema mate chini, akasema, wewe una adabu, unataka tuzike mbwa, tufanye ibada ya mbwa kanisani? Usilete mambo ya uzungu uzungu hapa. Mbwa ana thamani gani mbele za Mungu? Nataka tuite watu tufanye ibada ya mbwa. Akamkemea sana. Yule mzungu akaomba samani, sema samani, mimi nilikuwa nimefikiria tu kwamba kwa sababu nilikuwa nimempenda huyu mbwa na ningetamani pia azikwe katika heshima zile zile za upendo wangu, na ndio maana alipokufa niliweka nadhiri yangu kwa Mungu kwamba nimetenga hiki kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya mchungaji ambaye ataongoza ibada ya kumzika mbwa wangu. Ile mchungaji aliposikia milioni 5 imetengwa, Akasema, umesema? Hebu rudia tena. Akamwambia, nimetenga milioni 5 kwa mchungaji atakayeongoza ibada ya mazishi ya mbwa wangu. Yule mchungaji akasema, aha. Sasa mbona ukuwa umesema toka mwanzo kwamba mbwa mwenyewe alikuwa Mkristo? Akamwambia, hiyo hela iko wapi? Sema iko kwenye begi. Akasema lete. Akachukua ile hela, akasema mbwa yuko wapi? Mlete. Hawa wote ni viumbe vya Mungu. Sisi ni viumbe vya Mungu, mbwa ni viumbe vya Mungu, ng'ombe ni viumbe vya Mungu, wote tumeumbwa na Mungu. Leta hapa tuendeshe mazishi. Fedha. Hadhi. Fedha inaharibu utu, inaondoa utu. Mtu yuko tayari kuondoa utu kwa ajili ya fedha. Mtu yuko tayari kupindisha sheria kwa ajili ya fedha.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.